Yangu imenitoa Sinza mpaka hapa Jeti. Kituo kimoja kinafahamika kwa Gude. Tumekuja kupiga story na moja kati ya wasanii na mashabiki wa klabu ya Young Africans kindakindaki, anaitwa Mboto Mbotonyo. Tumekuja kupiga naye story nyumbani kwake kabisa, mtaani kwake ambapo yeye anapatikana. Ndio maana tumefunga safari kuja kuzungumza naye kile ambacho kimejiri. Tupo kwenye kituo cha daladala kinaitwa kwa Gude. Twende tukapiga story na Mboto Mbotonyo bwana. Tumekuja kupiga naye story na kufahamu kile ambacho anachokutaka kutuambia wewe shabiki wa Simba ama shabiki wa Yanga na mashabiki wa vilabu vingine kuhusiana na klabu yake ya Young Africans. Tutapiga naye story Mboto Mbotonyo na kujua vingi kutoka kwake. Tupo kwa Gude Jeti. Tuungana na mimi kwa ajili ya interview kali na mahojiano mazuri kutoka kwa Mboto Mbotonyo. Kuna msemo unaosema Mungu akupi unachotaka bali anakupa unachostahili. Hakika huo ni msemo ambao una nguvu kweli kweli, ndicho ambacho Yanga amekutana nacho. Ingawa msimu huu walihitaji kuingia kwenye makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Mungu amewapa kile ambacho wanastahiki ama wanastahili kupata. Wameingia kwenye makundi ya shirikisho barani Afrika. Tutapiga story na Mboto Mbotonyo, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, atatueleza furaha yake, lakini pia tunafahamu Unbeaten imeendelea 46 huku Miogo Party ikiwa inaendelea kupamba moto. Tuko na Mbotonyo. Brother Mboto, mambo vipi?
Bwana, mimi niko poa kabisa. Sasa kwanza nitoe ufafanuzi wa neno Da Young Africans. Mara nyingi huwa natoaga ufafanuzi lakini watu wanashindwa kunielewa. Haiitwi Da Young, inaitwa Young Africans. Hiyo da sijui mmeitoa wapi. Kwa hiyo sio Da Young Africans, ni Young Africans basi.
Kwa ile Dar es Salaam Young Africans ile sababu ni ilikuwa before ilikuwa inabeba jina halisi la Yanga.
Usiangalie inabeba jina halisi la Yanga. Yanga inaitwa Young Africans tangu kipindi hicho. Tangu ilipokuja kuwa Da Young, hiyo nini Young Africans sijui haikuwa Da Young Africans. Kwa hiyo tunaiita tu kwa sababu inatokea Dar es Salaam, lakini niseme tu tusiite hivyo. Tuache mara moja.
Tubakishe Young Africans.
Young Africans, Young sio Young Africa. Ukitaka kuita Kiswahili ndio utaita Young Africa, lakini ukitaka kuita Kizungu ndio unaita Young Africans. Kama vile Club Africans. Yeah.
Hongereni, mmefanikiwa kuingia makundi lakini mmeingia kibabe. Ni timu ya kwanza kutokea katika ardhi ya Tanzania kupata matokeo ndani ya dakika 90 kwenye ardhi ya Kiarabu. Imekuwa ni ngumu sana. Furaha yenu ikoje japo mwanzo wakati timu inaondoka maneno yalikuwa ni mengi?
Sisi furaha yetu tumekubaliana wana Yanga wote kwamba tutashangilia huu ushindi wa kuingia makundi, lakini sio tu kuingia makundi, kumfunga Mwarabu nyumbani kwake. Kumfunga Mwarabu nyumbani kwake. Hii furaha tutaiendeleza mpaka kufikia mwakani mwezi wa 5 tarehe kama ya 6 ya 7 hivi ndio tutakuwa tumemaliza furaha yetu hii, kwa sababu tumeamua kuiweka hivyo. Ni makubaliano yetu wanachama wote na mashabiki wa Yanga, tumekubaliana kwamba tutashangilia na tutakuwa na furaha mpaka itakapofika mwakani mwezi wa 5 tarehe kama hizo.
Kama mlivyokubaliana kwamba kile itapofika dakika ambazo inafanana unbeaten mtasimama na kupiga makofi.
Na tutapiga makofi kwa sababu pana dakika ya 46 pia nayo inakuja, tutapiga makofi itakapofika dakika 47 tutapiga makofi hivyo hivyo kadri tutakavyokuwa tukienda, na tutakuwa tunapiga makofi, na ndio yani sisi tunaenda kulingana na makubaliano yetu na tunasikiliza viongozi wetu wanasema nini, wanataka nini. Tuko tunamuelewa sana Ally Kamwe, tunamfuatilia sana Ally Kamwe na kutambua nini anataka nini hataki. Kwa hiyo tuko kwenye ule mpango kazi wa kusema kwamba Ally Kamwe anataka nini. Kile anachokitaka kiongozi wetu Ally Kamwe ndicho tutakachokifanya. Lakini pia bado kuna ombi ambayo niliwahi kulitoa kwamba viongozi nao walitafakari swala la kila mwanachama au kila shabiki kuhojiwa hojiwa.
Bado hawajalitolea ufafanuzi, na ndio maana hadi leo tunaendelea kuzungumza. Lakini natamani siku moja watolee ufafanuzi, waseme kama wanaturuhusu basi sio mbaya, tutaendelea kuzungumza, lakini kama watatuzuia basi itakuwa mwisho kulingana kuanzia pale kwenye tamko lao watakapotupa.
Hongereni, jana mmeweza kupata alama tatu kwenye ardhi ya nyumbani, lakini kwenye ardhi ya ugenini. Lakini mara nyingi Yanga anapokuwepo CCM Kirumba ni nyumbani kwake, kama anajimwaya kama yuko Dar es Salaam. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Matokeo umeyapokeaje licha kuwa limefungwa goli na mchezaji ambaye watu wengi hawakumtarajia? Kwanza kuanza kwenye kikosi, pili kuingia, jicho lako limemwonaje Clement?
Ukisema hatujamtarajia maanake yule alipangwa ujue. Yaani sio kwamba yeye ametoka kwenye wale ball boys akakimbia tu akachukua mpira akafunga. Hapana, yule alipangwa na kocha kwamba atacheza. Kwa hiyo sisi tulitegemea kwamba yeye atafunga. Yaani tulishategemea kwa sababu tulishaona kabisa kwamba hata yeye amekuwa sehemu ya kikosi chetu. Kwa hiyo kama anapokuwa sehemu ya kikosi maana yake ana uwezo wa kufunga. Inawezekana kuna siku penalty tukasema inatakiwa kupigwa penalty, hii penalty atapiga Diarra. Tumetegemea yeye atashinda kwa sababu ni sehemu ya wachezaji. Na ndio maana kama ulimfuatilia Diarra alikuwa na kazi ya kuwatuliza wachezaji namna zile pressure zao. Kuna muda kukiwa na pressure, kukiwa na nini, yeye anafanya kitu. Yeah.
Unamzungumziaje Clement?
Clement ni bwana mdogo ambaye anakimbia kama hakimbii. Kutokana na ile umbo lake na urefu wake anakimbia kama hakimbii. Kwa hiyo ninaamini kabisa bwana Clement kama ataendelea siku hadi siku, muda hadi muda, kadri atakavyokuwa akipata time ya kutosha, atazidi kuwa mchezaji mzuri na mwenye maana zaidi. Yeah.
Watu wanasema mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu ya Yanga kukosa mapumziko, ametoka safarini, imemlazimu kupumzika siku moja kwenda kwenye game. Hiyo unaamini ni sababu iliyochangia pia Yanga kukosa ile fatiki ya kimchezo?
Kuna mambo mengi. La kwanza kabisa, ile mechi ni ngumu, lazima watu wakubali. Unapocheza na Kagera Sugar huchezi na kitimu tu ili mradi, hapana. Unacheza na timu ambayo inajitambua, inaelewa nini inafanya, ina kocha makini. Mecky Maxime ni kocha, tena kocha na nusu. Kwa hiyo hata Yanga pia walikuwa wana nidhamu. Nafikiri kocha anaitambua Kagera Sugar. Alikuwa na nidhamu pia katika uchezaji. Lakini tukirudi kwenye swala la uchovu, uchovu ni swala kweli kwamba timu imetoka, imesafiri huko, imefika Dar es Salaam, Dar es Salaam imesafiri tena kuelekea Mwanza. Uchovu lazima upatikane na watu lazima watakuwa wachovu kwa kila namna. Lakini pia hali ya uwanja umeiona. Yanga tumezoea kucheza mpira fulani hivi ambao tunapiga pasi nyingi. Nafikiri kama umeona vizuri kabla ya goli kufungwa la bwana Clement, zilipigwa pasi 800 kama na 50 hivi, kitu kama hicho. Kwa hiyo mpaka kufikia kufungwa kwa goli pasi 850 kama na 2 na 3. Ina maana pamoja na maji kuwa hivi, lakini wakawa wanajaribu kuubetua mpira na nini na nini, wakapata hizo pasi mia hizo kadhaa ambazo zimepelekea mpaka kufikia kufungwa kwa goli. Kwa hiyo sio masiara. Kwa hiyo ule uwanja, kitendo cha kuwa na maji mengi pia nayo imesababisha kutusumbua. Imesababisha pia kutusumbua kwa sababu wachezaji wetu wamezoea kucheza mpira wa chini, kucheza mpira ambao unaweza ukawa ni mpira au ni mchezo ambao sio, ukiutazama kirahisi rahisi kama mwepesi, lakini sio mwepesi kwa sababu ya zile pasi ambazo zinapigwa. Na ndio maana nitashangaa zaidi kuitwa yule bwana mnene kuitwa Pep Guardiola wakati hafanani kwa umbo wala rangi na wala aina ya mpira anayocheza haifanani na kuitwa yeye Pep. Unapomuita mtu Pep, Pep ni yule mwenye hii timu. Nafikiri Man City.
Manchester City.
Yule bwana ukimtazama kwa rangi yake anafanana na Nabi, ukimtazama kwa zile mvi alizonazo anafanana na Nabi, ukitazama kwa aina ya umbo lake anafanana na Nabi. Yani wanafanana hadi aina ya uchezaji. Kwa hiyo ana kila sifa ya kuitwa yeye Pep. Au lakini tunaweza tusimuite Pep Guardiola tukamuita Nabi Guardiola, akawa sehemu ya ndugu yake, kwamba labda ni pacha yake au vipi, lakini ni watu ambao wako hivyo. Usifananishe tu watu eti kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Yani sawa na mimi sasa hivi unifananishe na Arnold Schwarzenegger, vitu havifanani, yani siendani naye kwa nywele, rangi, kila kitu. Kwa hiyo hatuendani.
Kwa hiyo utakaposema kwamba mimi huyu mtu anaitwa Guardiola itakuwa ni tatizo.
Si Guardiola mnene.
Njoni mkae hapo. Njoni hapo. Yeah.
Anaitwa Guardiola mnene.
Si ndio hivyo? Ina maana unapotaka kumfananisha mtu lazima uangalie. Hata mimi leo ukiniita Arnold Schwarzenegger utakosea, kwa sababu sifanani naye rangi wala nywele wala umbo, mimi sifanani naye. Lakini Nasri Nabi ukimuita Guardiola anafanana kwa rangi, ndevu na kila kitu, na hadi aina ya uchezaji wanayocheza. Ogopa sana timu ambayo inapofikia hatua hata wakishinda hawaongozi ligi. Hao watu waogope sana, ni waogope kama ukoma, ni watu ambao wanafarijiana sana. Lakini pia ogopa vile vile kitu kingine kinaitwa timu ambayo ina akikosekana mchezaji mmoja basi ndio imekuwa haya basi. Sasa hivi ina maana bado wana mechi moja ya mwisho ya bwana Chama kuto kucheza. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa ni sehemu nzuri kwa wao sasa kumtumia tena vizuri Chama na kumwambia kwamba Chama acha michezo ya ajabu.
Umemtaja hapo Meki, umesema ni kocha na kocha na nusu, ni kocha na nusu. Jana baada ya penalti kutokea mechi ilivyoisha, Meki alisema, aliulizwa kwa nini umempa penalti apige kijana mdogo Eric Mwijage. Akasema lini tutaamini vijana wadogo kama kila siku apiga misikiza apige nani? Upande wa pili kwa maana ya Simba akasema pale kulikuwa na janja janja fulani, yani Meki kama kwa kupeni daraja hivi wananchi. Una comment gani juu ya kauli ya Meki na maneno anaongea watani wenu?
Ni Simba au Makolo?
Au wana wote utaona wewe ujumbe utapowafikia itakuwa ni sawa.
Mimi nafahamu ni Makolo. Kolo ndio wenye tabia ya kuzungumza popote pale na wanajisikia kuzungumza zungumza tu maneno wanayojisikia wao kuyazungumza. Kwa hiyo mimi binafsi sikasiriki wakizungumza kwa sababu tumecheza mpira, wao walichotegemea kuona Yanga itafungwa. Yaani hata tungedraw bado wangechukia. Yaani yule yule dogo angeshinda hiyo penalty. Bado ninaamini kwa kiwango kikubwa sana bado wangelalamika, kwa nini sasa wamepata pointi moja? Kwa nini wamekuwa hivi? Kwa hiyo Makolo ni watu ambao wanapenda kuzungumza zungumza tu, na ndio maana mimi napendaga kuwaambia tu, ukikutana na shabiki wa Kolo popote mwite tu Kolo hilo au mjambishe. Yaani mashabiki wa Makolo wana desturi ya midadi. Kwa hiyo una uwezo wa kupiga ile pe, wanaruka. Ukikutana na shabiki wa Kolo ukimjambisha anaruka, yani wanamdadi. Shabiki wa Kolo ukitokea nyuma yake ukimgusa kwenye mguu namna hii pap, anaruka, anajua nyoka au anajua kuku. Ni mashabiki wa Makolo ndio walivyo na ndio tabia zao walivyo. Yani ni watu ambao wanaishi kwa wasiwasi kupita kiasi. Kwa hiyo wakifungwa wanasononeka, wakishinda, juzi wameshinda goli moja, bado ni watu ambao hawana shukrani. Wameshinda goli moja lakini bado wakaanza kulalamika na kutukana kwamba haiwezekani, kwa nini huyu mtu awe hivi? Kwa hiyo ni tatizo hilo, mimi naamini. Yeah.
Wameona kama Guardiola mnene atoshi pale, ndio maana wamelalamika, japokuwa wameshinda, wamesema wamezoea kuwapiga watu 5-5 vile. Kwa hiyo Guardiola analeta ushindi mwembamba.
Kwa walipofikia sasa hivi wataishi maisha magumu kwa sababu tajiri wao ameshavuna alichokihitaji na sasa anaondoka. Wewe niambie, nitafutie kocha wa viungo wa Simba ni nani?
Hakuna kocha.
Nitafutie kocha wa makipa wa Simba ni nani?
Hawana kocha kabisa.
Hawana, kwa sababu wanabana matumizi, na ndio maana yupo yule, unataka yule nani mzee Mgunda aende wapi? Unataka aende wapi? Tayari ameshakuwa ndio mwenye hadhi hiyo. Wamefikia hatua ya kufundishwa na Mgunda. Mgunda ndio anastahili pale. Huna pesa. Huna pesa, huna chochote we mfukoni kwako. Unategemea nini? Bwana mkubwa Mohamed amekimbia. Baada na hajamaliza bado rasmi, anazidi kukusanya pesa zile ambazo amenani, atachukua zile pesa zake, ataamsha, ataondoka. Kwa hiyo mpaka sasa bado wanasononeka, uwezo wa kulipa hao watu hawana.
Mboto na bilioni 26 ndio timu ambayo tumeambiwa udhamini wake haujawahi kutokea nchi nzima.
Wenye bilioni 20, sisi tuna bilioni ngapi wewe kama uliwahi kusikia?
Yanga wana bilioni 13 ambazo ndio zilikuwa zimetangazwa rasmi.
Sherehe za kuadhimisha siku ya Mwalimu Nyerere tarehe 14 mwezi wa 10, Yanga walitengeneza jezi mpya. Kama uliona, kuna jezi mpya zimetengenezwa, ni ndani ya ile bajeti ambayo ipo. Au Makolo Tangu nguo walizozivaa kipindi hicho ndizo hizo hizo. Hawana sherehe ya Mwalimu Nyerere, hawana sherehe ya Mkapa, hawana sherehe ya Magufuli, hawana sherehe ya Mama Samia. Hawajui wanamfanyia nini Mama Samia, hawajui wanafanya kitu gani ili Mama Samia awe nani. Kwa hiyo bado wao kama wao ni kolos. Wazungu wanaita kolos. Kolos ni mtu ambaye hajielewi. Umenielewa? Hawana pesa. Huyo tajiri wao ameshaondoka. Tajiri yao ameshaondoka, yani ameshakimbia. Kwa hiyo pesa iliyokuwepo ni hivyo. Yule mimi tutoe kama miezi miwili mitatu hivi, kuna kitu kitatokea kikubwa sana hapa katikati, kwa sababu nimekaa na mimi na marafiki ambao ni sehemu ya viongozi wa Simba Sports. Kuna kitu kitatokea pale katikati baada ya hii miezi miwili mitatu hii, kuna kitu fulani kitatokea hapa. Either wachezaji kufanya jambo la kustukiza ama kitu fulani, kuna mgomo au kitu fulani kitaendelea muda sio mrefu, kwa sababu hawana hela. Umenielewa eh? Hawana hela. Sasa usiweze kubishana na watu ambao wana hiyo hela ya kweli. Ile ni bilioni 26 imeandikwa kwenye jezi, ikashikwa jezi ikawekwa hivi. Hakuna sehemu ambako pana mkataba watu wanaingia mkataba wa bilioni 26. Pana janja janja, na ndio maana wanaitwa kolos. Kolo akiwa mmoja, wakiwa wengi ni kolos. Eh? Alafu kolo ukiliunganisha kuna majina mengi. Kolo ina vitu vingi. Nafikiri hata nyinyi wenyewe mkikaa hapo kolo hivyo kuna vitu vingi. Nyinyi kolo. Umeona? Kwa hiyo wanatakiwa watambue kabisa kwamba hivi vitu sasa wavitafakari kwa kina, kwamba hawa makolo wasikurupuke tu kusema sema maneno. Wanawatesa mashabiki zao kule, wawaambie tu kweli kwamba tajiri ameondoka. Tajiri anasema amejiweka kwenye timu ya wanawake, lakini si kweli.
Simba Queen.
Yaani si kweli, pana janja janja. Na mimi kama wataweza kwenda benki wakakague, kama wataweza kwenda benki, ikitokea wakakubali kusema kwamba twende benki, wanapigana. Watapigana mchana kweupe na ngumi zitalia.
Mboto, mimi nakumbuka Yanga wakati inafanya vibaya, mlikuwa mnajazana uwanjani. Mna wakina Molinga, wakina Ipe, lakini mlikuwa mnalalamika lakini mnakuja uwanjani. Ndugu zenu wametoa sare dhidi ya Singida Big Star, mechi ya EF ni wachache sana uwanjani. Unahisi mashabiki wa Simba wanapungukiwa nini ambacho nyinyi mnacho ama kinafanya muendelee kuisupport timu yenu hata kama inapita kwenye wakati mgumu?
Sisi ni wavumilivu kwanza, sifa yetu ya kwanza. Yanga kama Yanga ni wavumilivu sana. Yaani Young Africans tunavumilia kupita kawaida, brother. Yaani sisi ndio wavumilivu wa kwanza duniani. Hakuna, yani haijawahi tokea. Sisi ndio wavumilivu alafu wanafuata Arsenal. Sisi hatukuwa na hela. Arsenal walikuwa na hela, lakini wakawa na wana nani. Sasa sisi hatukuwa na hela, hatukuwa na kikosi kizuri, hatukuwa na hivi, na tukawa tunachangisha bila ya wasiwasi, na tukawa hatutukanani. Ndio maana hata hawa wapuuzi wachache waliojitokeza katikati kulalamika, si Yanga, si kitu gani, haifai, haifanyi hivi, haifanyi hivi. Hao wote ambao wameweza kufanya maneno ya namna hiyo ni watu ambao wametumwa, ni sehemu ya makolo, wametafuta mbinu ya kuweza kuidhoofisha Yanga, lakini bado wametukuta kwamba tumeitegua ile mitego yao. Kama yupo mtu anasema kwamba Yanga haifai, haifanyi nini, aende Jangwani pale akakae mbele ya wale wazee azungumze hayo maneno. Yanga sisi tuna imani sana na sana na sana. Na kama Yanga ingekuwa chama cha siasa tungekuwa tunaimba tuna imani na Yanga, oya oya oya, jamani kweli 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 kweli. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao sisi tunao. Nafikiri sio jambo dogo, ni jambo la mipango. Hiyo ni mipango mkakati inayofanyika. Nafikiri watu wanielewe sasa.
Huyo ni Mboto, tumepiga naye story na umepata kile ambacho amekisema na ametia utani mwingi sana. Tunafahamu Simba na Yanga ni utani ndani yake, lakini kuna muda tunaambiana ukweli. Amezungumza utani lakini amezungumza ukweli. Amekuuliza na ameniuliza kocha magolikipa Simba anaitwa nani, ama kocha viungo pia Simba anaitwa nani? Mimi sifahamu, lakini hata wewe unaweza kuwa unafahamu uka comment hapo chini, bwana kocha wetu wa viungo anaitwa fulani, ama kocha wa klabu ya Simba anaitwa fulani. Mimi naitwa Ali, hii ni Akam TV, sisi tunazungumza michezo. Tunasema asante kwa time yako, tukutane wakati mwingine.